Bwana, sasa hivi story yake Stephen Kasolo imeanza kumgeukia zaidi, na hii ni baada ya Mengele kuweza kudeactivate account yake kwa zile bullying ambazo alikuwa ameweza kuzipatapata kutokana na mafans wa Stephen Kasolo. Mtu wangu wa power. E bwana, sasa hivi Stephen Kasolo maisha yake iko hatarini kwenda kuishia gerezani, na hii ni baada ya Mengele kuweza kupush ile kesi yake ya defamation. Unajua iko hivi, kwa wale ni wageni kwa hii kesi, Stephen Kasolo kuna matamshi fulani ambayo aliweza kusema kuhusiana na Mengele ambayo haifai. Kumbuka hawa wote ni wasanii na wasanii wa gospel. Jamani, the Kamba lady and Kamba gentleman, sijui hapa tutafanya aje because it's about to get worse. Na hii ina come baada ya Mengele kuweza kudeactivate account yake ya Facebook. Sasa hii kuweza ingia pale Facebook uangalie ama utafute account ya Mengele utaipata, because habari za hapa na kule zinasema either si kudeactivate, itakuwa ni kudelete. Na hii ni baada ya mafans wa Kasolo kuweza kuleta ile cyberbullying ambayo saa hii inaweza sema ni mbaya sana. Cyberbullying ni mbaya sana. Mafans hawajafurahia venye Stephen Kasolo amekuwa akitreatiwa kwenye police station, alafu Stephen Kasolo akiweza kuulizwa anasema ni showbiz, ambayo kulingana na pahali mambo imeweza kufikia sasa hivi, hiyo sio kesi ya kawaida. Hiyo sio kesi ya kawaida. Hii ni ile tunasemanga it's more than a beef. More than a beef. My guys, sijui hapa tutaweza kufanya ni aje, but mimi naishi wote waweze tu kuketi chini, waweze kusameheana. Kama Kasolo kuna ile damage ameweza kufanya, aweze kulipa fidia, fine. Badala kuenda kutupwa gerezani, Stephen Kasolo, just come out, apologize, humble up and continue with your career. Usiweze kulose career yako juu ya kitu moja ya upuuzi ama ile kitu wasee huanga anasema ni ya kujichocha chocha. When you defame someone, alafu umeweza kuchukuliwa hatua kama huyo, please behave. Alafu then coming back to wasanii, artist and everyone who is in this particular media related industry, wacheni kuchukulianga vitu zingine serious. Tusichukulianga hii industry ni yetu sote. Si juu hata kama mtu alikuja kwa mtandao akakubody shame, sisemi ati ni poa. Kama mtu alikuja akakudefame, akakuongelea vibaya kwa mitandao ya kijamii, sisemi ni poa, but isifikie hiyo extent. Naweza linganisha hii kesi na kesi ambayo ilikuwa hapo miaka ya awali, miaka 2-3 iliyopita. Ilikuwa imepamba moto, wacha niseme hivyo. Ilikuwa story ya Brian Chira na Azziad ambapo waliweza kucrash, whereby kila mtu aliweza kupata chenye alikuwa anatafuta, because at the end of the day Chira aliweza kuteseka, akalose fan base yake ikakasirika, akaaga dunia. Azziad akafikia mahali ambapo akajiingiza kwa madeni. Sasa hivi watu wanampiga vita left, right and center, na hana by the way mtu wa kumtetea because kila mtu ana react hivi because huyu jamaa si ati ni. By the way, kwa wale wasee ambao hawajui hii story, nataka kuirudia once more again. Siku kama wiki 2 ambazo zilikuwa zimepita, Kasolo aliweza kukosea aliweza kumkosea Mengele. Mengele ni yule msanii wa Kikamba ambaye anajua Kindu wa Kingi, Kindu wa Kingi. Do you know that particular song? Ama nawaambia na hamjui hiyo song jamani, nikuwa najiongelesha. Okay. So iliweza kuwa hivi baada ya Kasolo kuweza kufanya video in TikTok using Kamba vulgar language. Hakutumia language mzuri, aliweza kudefame sana na kuharibu brand ya Mengele. Kumbuka hao wote ni wasanii. Kumbuka hivyo. Kwanza wasanii wa Injili. Hata sijui mbona ifikie hii extent. Jamani. So Kasolo aliweza kupatiwa 15 good days aweze kuapologize publicly venye alienda tu kudefame huyu dem. Aende tu hapo tu kwa mtandao the same way, aweze kuifanya the same same way.
You guy, my guy. Jamaa wetu ni yule majamaa ambao huanga wanajichocha siku zote. Unaambiwa apologize, unaanza kujipiga kifua ukisema, kwani wao hawajui mimi ni nani? Eh? Mimi ni mwanaume, siwezi kuja kufanya mambo ya kipuuzi hivyo ati niweze kuinamia. Jamani, it is a brand that you defamed. Si huyo mtu, wachana sana Mengele, tunaangalia Mengele the brand. That is a business of someone that you attacked, you defamed. Uliweza kuharibia jina. Alafu ukiweza kuambiwa tumekupatia 15 days. In fact, ilikuwa recorded in court statement whereby ilikuwa hizo 15 days zikiisha, kama jamaa hajaweza kufanya ile apology, aweze kurushwa ndani, na hatimaye 15 days ziliweza kuisha, jamaa hakuwa ameapologize, kiburi ilikuwa huku, alikuwa anapumua hewa ingine speciali, which was not so fair, na Kasolo hatimaye akaweza kurushwa ndani pale Kitengela Police Station, ambapo amekaa kaa kwa muda, si siku mbili, si wiki moja, ameweza kukaa pale kwa muda, na baada ya mafans kuona kile ambacho kiliweza kufanyika, sasa kulikuwa na mgawanyiko, yaani mpasuko, na kila mtu alikuwa anavuta nivute na mafans wa kwake. Mafans wa hii jina inapotea jamani. So mafans wa Stella Mengele walikuwa wamejam sana, walikuwa wamekasirika yao yote, na pia kwa ile side nyingine mafans wa Stephen Kasolo walikuwa zile za, yaani kitu petty petty hivi juu ya kutusiwa kitu tu ya dunia ikakufanya uweze kuweka mtu wetu ndani. Wakasema hii hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hata kidogo. So waka up the game, wakaanza kutusi Stella Mengele pale kwa akaunti yake, hasa pale upande wa Facebook. Obviously watu wengi huanga wanasema bullies wanakuanga Facebook, lakini mimi nimeishi kujua bullies wanakuanga kila mahali kwa mtandao wa kijamii isipokuwa YouTube. Mahali popote utapata bullies pale kwa TikTok, kwanza wabaya. TikTok inakuanga na bullies wengi na pia Facebook. Twitter hakunanga bullies. Wale nasemanga it is a war between intellectuals and demagogues, which definitely happens each and every particular time, especially when they are... Tuachane na kizungu. Tuachane na kizungu. You know, yanakaa kuwa tofauti sana. Unaguzia kitu na politics, kizungu inapanda juu ya venye tumekasirika na hii serikali na uongozi mbaya wa Zakayo. You know? So siku mbili tatu, watu wangu wa power, hii online bullying imekuwa ikienea ama ikiendelea kwa kasi sana, hasa kwa Stella Mengele, na ikafikia mahali she was like, "I cannot take this anymore." So akaweza kudeactivate account yake, lakini we are not definitely so sure about it. Hatujui ni ku delete, alidelete ama ni ku deactivate, but it both works in both ways, because hata ukidelete hakunanga ile option ya kudelete account kabisa. Wanakupatianga, wanakuambianga udelete, lakini ikifikia 21 days bado hujafikiria kuirudia, wanaizima kabisa for another 4 months. 4 months ina disappear kabisa, inatoka hata kwa mtandao na kila kitu ambacho ulikuwa umepost kinapotea kabisa. So hatujui kama ndicho kimeweza kumfanyikia Stella Mengele, but sisi tunawaombea mazuri, waweze tu kukaa pamoja, waunde hata kama ni kakomiti kadogo tu na wazee wawili watatu, Stephen Kasolo aweze kuapologize because yeye ni yeye ameweza kukosea. Kasolo ni yeye amekosea. Of course, mafans lazima watamtetea because haoni ikiwa fair mtu kwenda kufungwa gerezani juu ya defamation. By the way, right here in Kenya we take some things so seriously. I don't know why. The same Kasolo ambaye alikuwa anataka kustaki Bahati na Diana ile wakati walikuwa wamesema ameweza kuwaibia iPhone. You know, na hiyo story imeweza kurudirudi. Nasikia watu wakisema, "Ah, Kasolo ni mwizi, aliweza kuibia Diana B." Wacha tuweze kuclarify hapa.
Hiyo iPhone haikujulikana nani aliweza kuiba. So tusikuje saa tena kuanza kuwekelea huyu jamaa huyu Gadhe, muanze kumwekelea inoma ingine. So itakuwa kumaliza kabisa kimziki, si poa. I don't like that when people are being cancelled. Bana, maoni yako ni wa gani? Because kwangu ukiniuliza maoni, my own maoni, wajua leo ni Sunday, so kushlab iko nje because it is party after party. But so by the way, watu wangu, tukiweza kumalizia hii kesi, I advocate for peace each and every particular time. Mi naweza omba Stephen Kasolo na timu yake waweze kuapologize, alafu waweze kuketi chini wajadiliane jinsi ambavyo watapeleka mziki mbele, hasa mziki wa Kikamba na mziki wa Injili. You know, badala ya hizi vita zote, Kasolo versus Stella Mengele, it is not making sense. It cannot. Jamani, ketini chini. It is easy to solve baada ya kupu. Sioni haja. It is sad. Sad. Na saa hii jinsi ambavyo mambo imeweza kufikia, Stella Mengele ameweza kusema hamkanyangishi chini Kasolo. Imekuwa ni lazima sasa Kasolo aweze kufungwa zaidi ya miaka 7. You know, ukiweza kufungwa na yeye ni msanii wa Injili ama msanii wa mziki, career yako huanga inaishia hapo. So tuweze kuwaombea mambo mazuri, tusiwaombee mabaya siku zote. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. Sorry for today because imeingia tu saa hii, so sijakuwa briefed vizuri, so ukiona news hazikuwa bora yake niwafikishie message. Si ni hivyo watu wangu hapa, to like, subscribe na to share. Hii ikikubamba, watch hizo video zingine, na kama haijakubamba tafuta video zingine hapa. Ni kali bin kali. Kwanza reaction ya Bahati jana.